Al Huda, mwongozo wa jamii.
الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين يا رب، الذي جعل في السماء بروجا وجعل فيها سراجا وقمرا منيرا، وهو الذي جعل الليل والنهار خلفة لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، هو أول هو آخر هو ظاهر هو باطن ليس العيون تراه. وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقائدنا وأسوتنا وشفيعنا وشيخنا وأستاذنا ومعلمنا محمدا رسول الله، بعث لتوحيد الكلمة ولكلمة التوحيد. أشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلم وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. اتقوا الله واتبعوا سنة رسول الله، واعلموا أن الفوز لمن اتقى، ومن لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا وإن كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Watukufu wa Islam, wapenzi na wafuasi wa Mtume Muhammad, awalan nausia nafsi yangu, kadhalika nawe vile vile nausia nafsi yako, daima siku zote tumwokope, tumche na tumtii Allah jalla fi ula, kamwe tusiache kufanya hivyo, na daima siku zote tuwe mstari wa mbele kuyafuata mafundisho ya Mtume wa Mungu. Natambua ya kwamba hakika waliofuzu wakafaulu ni wale waliomwogopa Mwenyezi Mungu na kumcha. Naelewa ya kuwa hakika ya pepo Mwenyezi Mungu ameiweka kwa ajili ya wamchao, na ikiwa mwana wa Adamu atakuwa hayuko tayari kujivika vazi la ucha Mungu, hubadilika na kuonekana kuwa yuko uchi, hata kama mwenyewe atajiona amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mja siku zote ni kile kitendo cha kumtii Mola wake, na wala hakuna kheri kwa yoyote yule mwenye kumasi na kumkera na kumudhi Mola wake. Inna mawdhu'a khutbatina al-yawma, hakika ya maudhuu ya khutba yetu ya siku ya leo, Unwanuha yaqulu zamanul fitan. Akituwezesha Allah tabaraka wa taala, katika khutba yetu ya siku ya leo tutaishi na maudhuu ambayo unwani yake inasema zama za fitna, nyakati za mitihani, nyakati za majaribio. Tutaishi pamoja na zama ambazo tumo ndanimo. Naam, na kabla ya yote ndugu yangu Muislamu, haina budi ni kufahamisha ya kuwa nyakati hizi ambazo tumo ndanimo, Bwana Mtume Muhammad alikwisha zitabiri miaka 1400 iliyopita. Karne 14 Bwana Mtume anaeleza nyakati zetu hizi. Katika ahadithi zake mbalimbali alikuwa akiashiria na kuonyesha ya kuwa ziko zama ambazo zitakuja huko mbeleni. Kinachosikitisha na kuhuzunisha ni pale ambapo kwa asilimia kubwa Mtume alipokuwa akizitaja zama hizo hakuwahi kuzizungumza kwa uzuri, bali kwa asilimia kubwa aliziweka dosari na akaonyesha ni zama ngumu kwelikweli. Ndugu yangu Muislamu, cha kuzingatia ni kuwa zama hizo ambazo alizozitaja Bwana Mtume Muhammad na baadhi ya hadithi ambazo nitakunukulieni, zama hizo ndizo hizi ambazo tumediriki mimi na wewe. Zama hizo ndizo zama ambazo tumo mimi na wewe. Ni zama ngumu kabisa kabisa, ni zama nzito kweli kweli. Hivyo inatubidi tuwe makini katika nyakati hizi, tusije tukaikosa pepo kwa muda mfupi. Ni zama ambazo Bwana Mtume Muhammad alizizungumza katika hadithu alladhi akhrajahu al-Imam at-Tirmidhi, hadithi imepokelewa na Imam at-Tirmidhi, hadithu ya Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah, asema Bwana Mtume Muhammad, takunu baina yada'i sa'ati alfitan. Mtume anasema karibu na kiyama zitatokea fitna, karibu na kiyama kutakuja fitna. Fitna itakuwa nzito kweli kweli, fitna itakuwa pana, itakuwa ngumu. Zingatia ya kuwa hizo zama ndizo hizi. Bwana Mtume anaeleza fitna hizo kutokamana na mazingira yenyewe, akataja mfano akasema, kaqati'i llaili lmudhlim, ni zama ambazo fitna hiyo itakuwa kubwa kama kipande cha giza la usiku. Sikiliza kalima aliyotumia Bwana Mtume Muhammad kuwa ni nyakati ngumu mno kabisa kabisa. Zama zitakuwa ngumu, zama zitakuwa nzito, fitna itatanda ulimwenguni kote. Bwana Mtume anasema fitna hiyo itakuwa kama kipande cha giza la usiku. Naam, kutokamana na mazingira, kutokamana na hali yenyewe na zama zenyewe, asema Bwana Mtume, yusbihu rajulu mu'minan wa yumsi kafira, atakuwa mtu ameamka asubuhi ni mwaminifu wa kikweli kweli, lakini kutokamana na uzito wa zama, kutokamana na fitna ya zama hizo, anasema Mtume, itafika jioni mtu ni kafiri. Wayumsi mu'minan wa yusbihu kafira, na atakuwa jioni ni mu'min, lakini atamka asubuhi ni kafiri, kwa matatizo na ukubwa na uzito wa fitna ya zama hizo. Mtume akaeleza akasema, yabiu aqwamun dinahum bi'aradhin min ad-dunya, yatakuja matajitokeza makundi ya watu, makundi ya watu yataiuzisha dini yao. Watu watakuwa tayari ya kuvua imani zao, watu watajivua Uislamu wao, watu wataitupa dini yao kwa kutafuta thamani ndogo za kidunia, ili mradi mkono uende kinywani, mtu atakuwa tayari kuitupa dini.
Mtu atakuwa tayari kujivua Uislamu ili mradi tu apate dala, ili mradi apate franka na euro na shilingi na mfano wake. Ni zama nzito kweli kweli, zama ngumu. Naam, hadhihi ahwalu allati naishu fiha, hizi ndizo hali ambazo tunazoishi ndanimo, hali ngumu kabisa kabisa. Innana fi zaman asbaha maarufu munkara wal munkaru maarufa, tuko katika zama ambazo mema yameonekana kuwa ndiyo maovu na maovu yameonekana kuwa ndiyo mema. Innana fi zaman asbahu alhaqu batila walbatilu haqa, tuko katika zama ambazo batil, haki imeonekana kuwa ndiyo batil na batili yenyewe ikaonekana ndiyo haki. Innana fi zaman asbahat sunnatu bid'atan walbid'atu sunnatan, tuko katika zama ambazo sunna za Bwana Mtume Muhammad zimeonekana kuwa ndiyo bid'a na bid'a zenyewe zenyewe zimepambwa zikapambika, hatimaye zimeonekana kuwa ndiyo sunna. Tuko katika zama ngumu kabisa kabisa. Innana fi zaman yuhkamu nnasu aradhiluhum, tuko katika zama ambazo watu wanahukumiwa sawa na hali zao za kimaisha. Ukiwa una hali duni, hali ya chini, huna chochote, jua kwamba huna haki katika zama hizi. Wewe ndio utakuwa muonewa na mdharauliwa siku zote. Innana fi zaman yusbihu almadhlumu dhaliman, tuko katika zama ambazo yoyote aliyodhulumiwa, yoyote aliyonyang'anywa cha kwake, yoyote ambaye aliyeporwa cha kwake, huyo ndio anaonekana kuwa dhalim, huyo ndiye anaonekana kuwa kadhulumu. Walmadhlumu lahu 100,000 nasir, na mdhulumu, na mwenye kudhulumu dhalimu ana vitu vya kumlinda na kumkinga, 100,000 vinamwekea ukingo na uzio. Hizi ndizo zama ambazo tumo ndanimo, ni zama ngumu kabisa kabisa. Ndugu zangu wa Kiislamu, innana fi zaman asirun, tuko katika zama ngumu kabisa. Ala almu'minina ghairu yasir, kwa waaminifu si zama nyepesi. Ugumu wa zama hizi alizisema Bwana Mtume Muhammad katika silsilatu sahiha. Imekuja hadithi Bwana Mtume anazungumza, anasema la yatiyanna zamanun ala ummati alqabidu ala dinihi kalqabidi ala jamrati minan nar, zitakuja zama katika umma wangu. Zingatia haya maneno ya Mtume, zama hizo ndizo hizi ambazo tumo mimi na wewe. Mtume anasema ni zama ambazo yoyote ambaye atakaonekana ameshikamana na dini, yoyote ambaye ataonekana na mwiga na kumfuata Bwana Mtume Muhammad, huyo ataonekana kabeba kala moto mkononi mwake. Nyote ni mashahidi katika hadhara mbalimbali ya masaili mbalimbali yakitokea ima ya sherehe na mfano wako, wewe kaa ulete neno la dini na kuonyesha kwamba jameni, hichi munachokichukua sicho, njia munaoshika sio njia ya Mungu na Mtume. Hakika hapo mumekhalifu kitabu na sunna. Utaona jinsi utakavyonyoshewa kidole, utaona jinsi watu watakavyoanza kulana ukucha, na wengine wanamkatisha tamaa mtu kama huyo na kumpa maneno ya kumvunja moyo kabisa, ajifanya dini imeteremkia kwake, kwani wewe ndiye wa kwanza na imani za kuku na jifanya shekhe shehena na mambo kadha wa kadha atapewa, ili mradi tu ameonesha qala Allahu wa qala Rasul. Hizi ndizo zama ambazo tumo ndanimo, ni zama ambazo akijitokeza mtu akajipamba kwa sunna za Bwana Mtume Muhammad, atachekwa na kubezwa, atanyoshewa vidole. Mathal ameweka ndevu, utaona jinsi watu watampa wengine majina ya kumkatisha nguvu. Ataitwa gaidi, ataitwa Usama, ataambiwa ni mujahidina.
Ataambiwa huyo ni kidevu, ni beberu na mfano wa hayo. Lakini wale waliofuga madredi na kuweka midevu michafu kama Bob, hao hawanyoshewi vidole wala hawasukumwi kama wanavyosukumwa watu wa dini. Ni nyakati nzito kabisa kabisa, bali uzito wa nyakati zenyewe Bwana Mtume akazungumza katika hadithi ambayo imepitishwa katika Sahihul Jami. Mtume anasema inna min waraikum zamanu sabrun, hakika nyuma yenu. Haya maneno Mtume anasema miaka 1400 iliyopita, nyuma yenu zitakuja nyakati za subra, nyuma yenu zitakuja nyakati zinahitaji subra kweli kweli. Mtume akaonyesha nyakati hizi ni nyakati ngumu ambazo zitakuwa ni nyakati zinahitaji subra ya hali ya juu. Bali Mtume akasema lilmutamassiki fihinna ajru 50 shahida, yoyote ambaye atakaonekana ni mutamassik biddin, yoyote ambaye atakaonekana yeye ameshikamana na dini, yoyote ambaye atakaonekana yuko nyuma ya kitabu na sunna, huyo kutokamana na zama, kutokamana na mazingira, Mtume anasema atalipwa ujira sawa sawa na mashahidi 50. Mashahidi 50 ujira wake atapewa mtu mmoja kutokamana na zama na nyakati zenyewe. Ikhwani, ni nyakati ngumu, ni nyakati nzito kabisa kabisa, ni nyakati ambazo Bwana Mtume alizieleza katika hadithi ambayo alipokea Imamu Ahmad na Ibn Majah aliichukua, Al-Hakimu naye vile vile aliichukua hadithi ya Abi Huraira, asema Bwana Mtume Muhammad, sayati ala nnasi sanawatun khudda'atun. Mtume anazitaja zama hizi ambazo tumo ndanimo, akasema zitakuja zama kwa watu, ni zama ambazo zitakuwa ni zama za uongo, ni zama zitawakhadaa watu. Zingatia ya kuwa zama hizo ndizo hizi ambazo tumediriki mimi na wewe. Mtume anasema ni zama zitakuja kuwakhadaa watu. Kuwakhadaa yani zitakuja kiuwinje, inawaonesha picha ambayo sio ndio asili ya undani, kwa nia ya kuwadanganya. Mtume akasema zama hizo yusbihu, zama hizo yusaddiqu fiha alkadhib wa yukadhibu fiha as-sadiqu, ni zama ambazo muongo ataonekana ni mkweli na mkweli ndiyo atakayeonekana ni muongo. Ni zama ambazo wayutamanu fiha alkhainu wa yukhawanu alamin. Mtume akasema waaminifu wataonekana ndio wenye kufanya khiana, na wale wenye kufanya khiana hao ndio wataaminiwa. Naam, ndo hali tulionayo zama zetu hizi. Tizama wale vijana wanaomtumikia sheitani masaa 24, waimbaji wa miziki. Tizama watu kama wale wanaosuka manywele kama wanawake na kuweka mahereni na kuteremsha mago yao mpaka chini ya maikalio, kana kwamba hawana mikanda ya kuvalia. Ni watu ambayo hawafai kupewa nafasi yoyote katika sehemu yoyote, hawana manfaa yoyote katika mujtama, hawana wanachoongeza chochote katika jamii. Wengi wao kazi yao kubwa ni kutangaza uzinifu, na asilimia kubwa ni wazinifu. Hao vijana, tizama ulimwengu ulivyowabebelea, tizama media zilivyowapandisha, tizama media zilivyoonyesha kwamba hawa ndio wanafaa, mpaka wanapewa jina kwa hawa ndio kioo cha jamii. Lipi wanalofundisha? Lakini kutokamana na zama na yale aliyosema Bwana Mtume Muhammad, watu wajinga wasioelewa chochote kabisa, ambao hawastahiki kupewa hata nafasi ya mbele, hao ndio wataonekana ni watu muhimu katika umma, hao ndio wataonekana wanachukuliwa, hao ndio wataonekana wanabebelewa. Kisha wale watu wenye maarifa, watu wenye hikma, watu wenye busara, hao watawekwa nyuma na watakuwa hawana chochote katika jamii. Haya aliyasema Bwana Mtume Muhammad. Ni zama ngumu, zama nzito kweli kweli.
Ni zama ambazo Mtume aliendelea akasema, wayantiqu fiha ruwaibida, watakayekuwa na neno wakisema wanasikika ni ruwaibida. Masahaba wakamuuliza Bwana Mtume Muhammad, wama ruwaibida, hao ruwaibida ni akina nani? Mtume akasema, arrajulu tafa yatakallam fi amri al-amma, anasema ni rajulu tafa, ni mtu ambaye hana ilmu, yawezekana hana maarifa, yawezekana hana busara, yawezekana hana hikma, yawezekana hana uchamungu. Huyo ndiye atakayekuwa akitawalia mambo ya watu, huyo ndiye atakayesimama kama kiongozi, huyo ndiye atakayesema akasikika. Haya yote Bwana Mtume anatuashiria, anasema yatakuja, naambia masahaba zake, na sote ni mashuhada. Hii ndio hali tunaishi ndanimo, yale yale aliyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Bali katika hadithi nyingine alizungumza akasema, yakunu fi akhir zaman dajjaluna kadhabun, katika nyakati za mwisho watakuja madajjali waongo kabisa, yatunakum bil ahadith bima lam tasma'u antum wala aba'ukum, watakujeni na maneno ambayo maneno hayo mutakuwa hamujayasikia nyinyi wala baba zenu hawakuwahi kuyasikia. Anasema zitakuja zama hizo, watakuja watu mbalimbali, watakuja kwa lengo la kufundisha dini, watakuja kwa lengo kwamba sisi tunaitetea Qur'ani na Sunna, lakini wataleta maajabu katika dini, watayazungumza mambo ambayo itakuwa sikio lenu ndo mara ya kwanza kuyasikia, hata baba zenu hawakuwahi kuyasikia maneno hayo. Mtume anazungumza anasema, fa iyyakum wa iyyahum, jitahadharini, tahadharini na mtahadhari na watu kama hao. La yudhillunakum wala yuftinunakum, wasije wakakupotezeni wala wasije wakakufitinisheni. Ndugu zanguni, tuko katika kipindi kigumu ikhwani, tuko katika hali ngumu, ni hali ambayo hutojua farqan baina muslimin wa kafirin, hutojua tofauti baina ya Muislamu na kafiri, bali tofauti yako imekuja kwenye majina na mavazi tu, lakini akhlaqi sawa sawa, muamala sawa sawa. Ni zama ambazo Qur'ani imebakia katika nyaraka na kusomea ndani ya sala, lakini Qur'ani haiko katika matendo ya watu. Ni zama ambazo hadithi za Mtume zimebaki katika vitabu, lakini katika muamala hakuna. Ni zama nzito kabisa kabisa, ni zama ambazo hofu za watu zimeondoka katika nyoyo. Ni zama ambazo Mtume alizungumza akasema, yunzilu fiha aljahl, ujinga utatoweka. Watu wa zama hizo watakuwa wasomi kupita maelezo. Dunia nzima wanaiweka katika kiganja cha mkono. Ilmu imefika kwa digrii ya hali ya juu. Ni zama ambazo watu wanafahari sana kwa madigrii mbalimbali ya ilmu. Watu wamefika kwa huyu ni lisans, huyu ni doktor, mpaka wengine wana ma PhD kwa daraja na mustawa wa ilmu. Ilmu imepanda, imekuwa juu, bali Mtume akasema ujinga utatoweka, wa yurfa'u alilm, na elimu itainuliwa, lakini ucha Mungu utakuwa hakuna kabisa. Sote ni mashahidi kwa hilo. Ilmu ni pana, watu wanasoma kupita maelezo, watu wamefika katika digrii ya juu katika ilmu, ujinga umetoweka, lakini ikhwani, imani katika nyoyo za watu hamuna kabisa. Watu hawana hofu na Allah. Ndizo zama zenyewe alizozisema Bwana Mtume Muhammad. Mtume akasema zama ambazo ndani yake kutakithiri mauaji, mauaji yatakuwa mengi mno, watu watauana, mtu kumwondoa mwenzake sawa na kuwa sisimizi kulibonyeza katika ardhi. Kumwondoa mtu mwenzake anaona kitu kwamba ni amrun sahl, ni jambo lepesi kabisa, kwa muda mfupi anamtoa mwenzie. Mtume anasema ni zama ambazo mauaji yatakithiri, zama ambazo asbahat fihi riba, Riba imesamiri, riba imeota mizizi, hakuna business ila ndani yake muna riba, na watu wanaitangazia, watu wanaipa sapoti, vyombo vya habari vinaitangaza kwa nguvu za hali zote. Riba hii itashamiri na wafanyabiashara asilimia kubwa wataingia katika riba. Ni zama ambazo Bwana Mtume alisema la yubalu almar'u bima akhadha almal, hatojali mwanadamu, hatojali mtu pale anapochuma mali yake, amin halalun am min haramu, hatojali ni ya halali au ni ya haramu, ili mradi tu na yeye aitwe amemiliki, ili mradi na yeye awe na majumba ya kupanda juu kuelekea mbinguni, ili mradi na yeye awe anamiliki magari na maroli, ili mradi na yeye aitwe tajiri kwa njia yoyote, iwe ni ya kudhulumu, iwe ni ya kunyang'anya, iwe ni ya kuiba, iwe ni ya riba, iwe ni ya kuua, vyovyote vile, ili mradi amiliki. Mtume anasema ndiyo zama hizo. Naam, ndizo zama ambazo tumo ndanimo. Ni zama ngumu kabisa kupita maelezo. Ni zama ambazo vijana wenyewe hawako tayari kumfuata na kumwiga mtume wao, na akionekana yoyote, tizama katika mabinti wa Kiislamu, akitokezea binti anavaa hijabu kama ilivyoelekezwa na Mola wake, utaona watu wanavyokonyezana, utaona anavyoonyeshewa vidole, na wengine wameshapewa majina kwa haya ni ya watu maalum, kwa kuwa wamevaa mavazi yale ya kisheria, basi wanaitwa kwamba hawa ni mahajati. Na wanaosema hayo ni mabinti wa Kiislamu wanaokubali kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume wake, lakini kwa kuwa wao hawamo katika kundi lile, wamejivua na waonyesha kwamba hii ni sifa tu ya watu fulani ambao wao hawamo katika sifa hiyo. Hizi ndizo zama ambazo tumo ndanimo. Ndugu yangu Muislamu, sawa na kukueleza yote haya niliyokueleza na mengi tuliyoyaacha kutokamana na zama hizi tulizo nazo. Sasa sisi ambao Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ametujalia kudiriki katika zama ngumu kama hizi, zama za mitihani na fitna kama hii, tunatakikana tufanye nini? Ama Mtume ametupa maelekezo gani sisi ambao tutakaodiriki katika maisha kama haya, sisi ambao tutakaodiriki katika nyakati hizi, Mtume ametupa kataloge gani? Yapi tufanye ili tuokoke na fitna za zama hizi? Aqulu ma tasma'un wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina min kulli dhanbin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi wa kafa, wassalatu wassalamu ala al-Mustafa wa ala alihi wa ashabihi ash-shurafa. Ikhwani, nimerudi kwenu kwa mara tena na nakusieni tena na tena na zaidi ya tena kumwogopa na kumcha Allah, na nikimwomba Mwenyezi Mungu atupambe kwa ucha Mungu na ikhlasi ya hali ya juu. Sisi ambayo Mwenyezi Mungu kwa hikma yake ametujalia kudiriki katika nyakati hizi ngumu, nyakati za mitihani, nyakati za fitna ya hali ya juu, yapi tunayotakikana kuyatenda? Tunamaliza khutba yetu kwa hadithi moja, ambayo hadithi hii tukuiweke katika uvungu wa moyo wako, na hii ndiyo conclusion ya khutba yetu sawa na yote tuliyozungumza kutokamana na nyakati zenyewe. Mtume aliwahi kuzungumza katika hadithi ambayo imepokelewa na Imamu Muslim katika sahihi yake, akasema bada alislamu ghariba, Uislamu ulikuja ni ugeni. Mwanzoni Bwana Mtume Muhammad kabla hajaja kufundisha mafundisho ya Uislamu pale Makka, kwa asilimia kubwa hali iliyokuwepo Makka ndiyo hali tulionayo zama zetu hizi, hali za uonevu, hali za unyanyasaji, hali za alichonacho anamwonia yule asiyenacho, hali za sintofahamu, hali ambazo zilikuwa za ujinga kupita maelezo. Mtume anasema Uislamu ulipokuja na mafundisho ya Uislamu yalipokuja, watu waliona kwamba wanaletewa kitu kigeni, bali wengine walikuwa wakisema ja'ala al-alihata ilahan wahida inna hadha la shay'un ujab.
Watu waliona ni jambo ni kitu cha ajabu wanaletewa. Mtume anasema Uislamu ulikuja taratibu na watu walianza kuupokea, lakini waliupokea ilikuwa ukizungumza Uislamu wewe unaonekana kwamba unaleta kitu cha ajabu katika jamii. Mtume anasema wasayaudu ghariban kama bada. Akaongeza jambo akasema, lakini nakwambieni masahaba, mwisho wa ulimwenguni, mwisho wa dunia, Uislamu utarudi ugeni kama ulivyoanza. Cha kuzingatia, nyakati za mwisho ndizo hizi ambazo tumo mimi na wewe. Asema Bwana Mtume Muhammad, Uislamu utarudi kama ulivyoanza. Hali itakuwa nzito, hali itakuwa ya sintofahamu, hali itakuwa ngumu, machafu yatafikia katika digrii ya hali ya juu. Nyote ni mashahidi. Ulimwengu tulionao ni ulimwengu ambayo umechafuka na umenuka maasi na madhambi. Watu wanapigia debe, mtu anasimama, jasho inamfumka, mishipa ya shingo inamtoka, katika bunge anatetea dhambi na maasi. Hii ni katika haki ya binadamu. Anasema kwa kauli ya juu wakati anatetea maovu, na ulimwengu unayasapoti, na ulimwengu unayapa nguvu, na ulimwengu unayapitisha. Hatimaye yanaonekana ni jambo la kawaida, ni mambo mepesi kabisa. Ulimwengu umefika katika hali ya kutisha kweli kweli. Dunia imefika katika hali nzito, hofu ya Mungu imetoka, maasi mizito mizito, na kila kukicha wanatafuta ni dhambi gani mpya ambayo hatujamkosea Mola wetu, wanaiweka katika matendo. Hali nzito, hali ngumu. Bali Iblisi lain, nafsi zetu zimekuwa mbio kabisa. Ameketi, sisi sasa tunamuonesha jinsi gani ya kumkufuru na kumuasi Mola wetu. Nyakati zinasikitisha kweli kweli, nyakati ngumu kabisa. Watu wamekuwa hakuna tena kuambiwa cha Mungu wala mtume. Mauidha imekuwa kama taarifa ya habari, mihadhara mbalimbali inatoka, mikanda mbalimbali ya dini inatembea, kila Jumua zimanabiri inazungumza, lakini watu ni wale wale, akhlaqi ni zile zile, kubadilika kwa watu hakuna. Maasi yanazidi kushamiri na kukua. Yote haya nyoyo za watu zimekufa na zama zenyewe zimekuwa nzito. Mtume alisema Uislamu utarudi hivyo watu. Mtume akaongeza kitu katika hadithi hii akasema, fatuba lilghuraba, lakini na wapeni bishara, wapeni bishara, pongezi kwa wale ambao wataonekana ni wageni katika kipindi cha ugeni. Mtume akasema kipindi hichi ni kipindi cha ugeni, lakini akaashiria kwamba wako watu, liko kundi litaonekana ni wageni katika kipindi hicho. Masahaba, Mwenyezi Mungu awaridhie, hawakuliacha jambo hivi hivi, wakamuuliza Mtume, wama alghuraba, hawa wageni ni akina nani? Hapa ndipo kuna jawabu la tunalolitaka sisi, tufanye nini katika kipindi hicho? Walipomuuliza Mtume wageni ni akina nani, yasikiliza majawabu la Mtume Muhammad kwa kinywa kipana, kinywa tahara, akazungumza akasema, alladhina yaslihuna idha fasada nnasu, ni wale ambao watakaotenda matendo mazuri, watakaotenda matendo mema kipindi watu wanafanya ufisadi katika ardhi, kipindi machafuko yatakuwa katika ardhi, kipindi watu watajikita katika dunia, hakuna cha kusikia Mungu na mtume. Katika vikao, katika maharusi yetu, yatazame mambo yalivyokwenda hovyo, yamekwenda kinyume na sharia, yalivyokwenda kinyume na kitabu na sunna. Na akitokea mtu akataka kulionyesha hilo, basi anadidimizwa kabisa, anawekwa chini, tena kwenye uvungu kule chini, hana kauli. Ndizo zama zenyewe. Lakini Mtume akaonyesha wako watu katika zama hizo watatenda mazuri, watafata kitabu na sunna, japokuwa na hali ngumu, japokuwa na nyakati ngumu, japokuwa itakavyokuwa vyovyote vile, lakini wao watakuwa nyuma ya kitabu na sunna. Wao watakuwa kwa kutenda matendo mazuri, akijua hii ni haki anaifuata, akijua hii ni batili anaepuka nayo. Kwa hiyo wasia wangu Na nasaha yangu mimbari ya leo inatoa kwa yoyote aliyohudhuria khutba ya leo katika msikiti huyu na yote anayenifuata popote pale ulimwenguni katika zama hizi, ili tuwe katika watu ambao watakaofaulu, ambao Mtume aliwapa pongezi akawapa mkono wa bishara, ni wale ambao watakaotenda matendo mazuri katika kipindi kigumu kama hichi, ni wale ambao wataitafuta sunna, ni wale ambao watatafuta kitabu kinasema vipi. Kisha hapo ndipo wakakanyaga wakatia unyayo wao. Wakati huyo Mtume aliweka neno idha fasada nnas, wakati huyo ufisadi, watu watakuwa wanafanya uharibifu, uharibifu wa maasi na madhambi, uharibifu, dunia itakuwa imenuka, imechafuka, lakini watajitoa watu wakajiweka katika mstari uliokuwa sahihi, katika mstari uliokuwa salima. Hizi ndizo zama zenyewe na hii ndio nyakati yenyewe, na tunatakikana tufuate mafundisho ya Mtume katika nyakati hizi. Hapo ndipo tutafaulu. Ila tukijifanya wajuaji, tukijifanya sisi ndio mahodari, hakika tutafeli na tutakwenda kukutana na Mola wetu yauma alqiyama, na hapo tuandae majibu ambayo tutakaomjibu Allah tabaraka wa taala. Ala wasallu ala hadha albashir akrama rasulan wa khayra nadhir wa qad amarakum bidhalika al-latif al-khabir. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. فامتثالا لأمر الله وحبا وتكريما برسول الله نقول: اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن الخلفاء أبي بكر وعمر وعثمان وعلي وعن ستة الباقين المبشرين بالجنة وعنا معهم بكرمك وإحسانك يا أكرم الأكرمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداءنا أعداءك أعداء الدين، وانصر عبادك الموحدين يا رب العالمين. اللهم اخرجنا من الشقاوة إلى السعادة، ومن الإهانة إلى الكرامة، ومن الذل إلى العز، ومن السقط إلى الرضا، ومن النار إلى الجنة، ومن الفقر إلى الغنى، ومن الإيساء إلى الإحسان، ومن أنواع الشرور كلها إلى أنواع الخيرات كلها يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. واذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. قوموا إلى صلاتكم يرحمني ويرحمكم الله.
Al-Huda, mwongozo wa jamii.